Vile vile katika sunna za siku ya Ijumaa ni kukithirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume alipoizungumzia fadhila yake siku kama hii akasema inna min afdali ayyamikum yawm aljum'a, kisha baadaye akasema fa akthiru alayya min as-salati fihi, kithirisheni kuniswalia mimi katika siku kama hiyo. Kwa hivyo katika siku ya Ijumaa takikana kila mu'min na kila muslim awe ni mwenye kumswalia kwa wingi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na angalia kwa makini lafdhi aliyotumia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume hakusema muniswalie, amesema mukithirisheni, mufanye wingi wa kuniswalia. Kwa hivyo takikana uzidishe na uzidishe zaidi katika kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku ya Ijumaa. Vile vile katika sunna za Ijumaa ni kukithirisha kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa katika siku hii kuna saa linalojulikana kama saatul ijaba, saa ambalo kwamba wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatakabali moja kwa moja dua ya mja. Ingawa saa kama hili halikubainishwa na maulama, hawakusema ni wakati gani. Wengine wamejitahidi wakasema ni kati ya khutba mbili, wengine wakasema ni kati ya khutba na adhana ama na ikama. Nyakati mbalimbali zimetajwa. Wengine wasema ni saa al-Fatimia, kabla ya magharibi, mida ya jioni. Ni jitihadi za maulama, lakini ni mlango ambao kwamba umewachwa mpana, na lengo na shabaha ni kwa mu'min awe atakuwa ni mwenye kumuomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi katika siku kama hii, katika kila wakati. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wenye kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.